Niwe milki yako, niwe milki yako, nikae miguuni pako niutazame uzuri wako, nikae miguuni pako niutazame uzuri wako. Milki yako, Bwana Yesu.
Nyimbo zangu mara nyingi huwa ninazo nyimbo ambazo nimeandika mwenyewe, lakini pia kama mtu ana wimbo anahitaji kushare na mimi, labda anatamani niimbe wimbo wake, ninapokea, lakini mpaka niupitishe kwanza, niusikilize, nione umekuwaje. Lakini inspiration kubwa sana ya uandishi wangu au nyimbo zangu sana zinatoka katika Biblia mara nyingi, kwa sababu au tuseme tu neno tu gospel lilivyo. Gospel ni habari njema. Okay, habari njema, labda mtu ambaye hafahamu labda habari njema ni nini. Ukimwambia mtu labda usilie, ni habari njema. Usikate tamaa, ni habari njema. Yatakwisha, ni habari njema. Mungu yupo, au utashinda, au wewe ni mshindi. Yaani habari, au utapona. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na habari njema. Kwa hiyo uandishi wangu mwingi sana unakuwepo kwenye habari njema ambayo ndio maana halisi ya gospel. Kwa hiyo ikifika kwenye issue kwamba sasa nahitaji kuimba kitu fulani, sio nakuwa napanga kwamba ngoja sasa hivi niimbe kitu fulani. Automatically inakuja labda ninasikia wimbo kama musician au wasanii wanafahamu. Kuna wakati tu wimbo mtu anajisikia kwamba kuna wimbo, anaweza kawa yuko safarini, yuko bafuni anaoga, yuko mezani anakula, au kwenye situation yoyote anapata wimbo. Kwa hiyo nikipata wimbo najua sasa nikishauandika, nikishakuwa nao ndo nawaza kwamba hivi it's right time kwamba nitoe wimbo sasa hivi. Kuna umuhimu wote ni wimbe sasa hivi wimbo. Kwa hiyo unaangalia na situation pia. Lakini ukipata msukumo wa ndani kwamba okay, unatakiwa kuachia wimbo au kufanya wimbo, ina maana kwamba hata kama hiyo situation haikuhusu wewe, kuna mtu ambaye ndo muhusika wa huo ujumbe anatakiwa kuupata. Kwa hiyo ukitoa wimbo automatically unapata watu kwamba yani this is my song, yani umeniimbia mimi kabisa kabisa.
Uniponye moyo moyo kwa neno lako, ukanifunike nike kwa mbawa zako.
Kwa hiyo kwenye kuimba kuna nyimbo nyingi sana kama nilivyosema mwanzo. Kuna nyimbo za kumsifu Mungu. Hiyo wimbo wa kumsifu Mungu hauangalii na situation, kwa sababu God is there yesterday, today and tomorrow. Kwa hiyo hauangalii kwamba okay, ngoja nitoe wimbo huu kesho. Anytime ukijisikia kutoa wimbo, nikijisikia kutoa wimbo wa kumsifu Mungu natoa. Lakini kwenye wimbo za kuwa encourage watu, kuwatia moyo watu, kwa hiyo naangalia kwamba mtu anaweza kawa sasa hivi labda anapitia changamoto gani. Inawezekana mtu asije kuniambia kwamba Sakina, I'm going through this and this. Lakini mimi kama mtumishi wa Mungu naelewa kwamba oh, sasa hivi hali imekuwa mbaya sana, watu wanatakiwa kusikia kitu fulani, au kuna mtu anatakiwa kutiwa moyo, kuna mtu analia sana, ana uchungu, labda hana pesa, hana chakula, hana mavazi, hana nini. Siwezi kumfikia labda moja kwa moja kwamba okay, chakula hichi hapa na nini. Nikamwambia tu kwamba usilie, Mungu yupo, utapata tena, siku yako inakuja na nini. Kwa hiyo mtu anafarijika kwamba okay, nipo kwenye situation lakini it won't stay longer. Yani nitavuka na nitavuka, siku nyingine nitakula, nitaacha, nitasaza.
Usikate tamaa, Mungu anasikia na anajibu. Usivunjike moyo, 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 yatakwisha.
Nimepitia changamoto nyingi sana tangia nikiwa mdogo. Nikiwa mdogo, nikiwa nalelewa na bibi yangu na babu yangu. Kuna wakati ambao tulikuwa tunaishi maisha ambayo yalikuwa kwa kawaida, kwa Kiafrika tunaweza kusema ni sawa, lakini sio sawa. Kwa hiyo nishaikula ugali na maembe. Kama kuna mtu ashaikula anaweza akatestify kwamba how it tastes. Ugali na maembe, mtu anatwanga maembe yale, anakula na ugali. Kwa hiyo mimi nishaikula, lakini nishaikula ugali na chumvi. Yaani hiyo sitakuja kusahau, ugali na chumvi. Yaani unafinyanga ugali, unachova kwenye maji, unaweka chumvi, ndio inakuwa kama mchuzi fulani hivi, unakula. Lakini I thank God sikufa. Nipo, Mungu akanitunza akasema okay, kwenye hayo hayo Kwenye maembe, kwenye ugali na chumvi, kwenye nini, still utaishi mpaka wakati ambao nitaamua kwamba okay, now uondoke, basi utaondoka. Lakini nimepitia changamoto, nimesoma shule tangia nikiwa mdogo. Mimi nimeanza kuvaa viatu nikiwa labda sijui darasa la 6, sijui la 5 hivyo. Na kiatu changu cha kwanza kuvaa kilikuwa sijui cha shilingi 400. Shilingi 400. Buti fulani hivi ambalo hata halieleweki. Lakini nikasoma, namshukuru Mungu mpaka nikamaliza chuo kikuu. Kwa hiyo maisha yana changamoto nyingi sana. Hakuna mtu ambaye hajapitia changamoto. Lakini kuna mtu ambaye anapitia changamoto kwamba hana kiatu. Lakini kuna mwingine anapitia changamoto hana mguu. Naelewa. Kwa katika maisha kuna changamoto tofauti tofauti. Mwingine anapitia changamoto eti kwa sababu amekula chakula kina nzi chakula. Lakini kuna mtu ambaye amepitia changamoto anatafuta apate hata nzi ale. Kuna watu wanaishi huko wanakusanya wadudu, naelewa, ndo wanakula. Kwa hiyo kila mmoja ana changamoto yake. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hizo hizo changamoto bado akaniinua akasema okay, utafika ile sehemu ambayo mimi nahitaji ufike. Kwa hiyo nimepitia changamoto nyingi sana, kulala njaa. Kulala njaa sio tu hata nikiwa mdogo, hata nikiwa mkubwa kabisa. Nimeshasoma, nimemaliza chuo kikuu, nikapata na kazi kabisa, nikaajiriwa, nikakaa, afu mambo yakatokea hapo. Nikakatiwa mshahara na kila kitu. Kama binti unakaaje? Huna kodi ya nyumba, huna nini. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho nilikuwa ndani nakumbuka nilikuwa na mchele, sina gesi, sina mkaa, sina nini. Kwa hiyo nikawa naroweka mchele kwa sababu kwetu sisi ni Mbeya. Kwa hiyo mamangu alikuwa ananitumia sana mchele. Kwa hiyo unakaa ndani. Kwa hiyo kuna kipindi naroweka mchele, ukiloana ukiwa laini laini ule, natafuna, na kunywa maji, nalala.
Nilipoanguka Baba ninyanyuke, kila nifanyacho nikutegemee, nishike mkono unitetee.
Katika hayo hayo maisha ambayo niyapitia, nikasema Mungu wewe unanipenda sana. Yaani sikuwaigi kulaumu kwamba God upo, upo au haupo. Yaani sijawahi kuquestion kwamba hivi Mungu yupo. Najua tu Mungu yupo na napitia kwa sababu ana maana kubwa sana kwa ajili ya my destiny, kwamba baadaye niwe nani, baadaye au nifanye nini, niwe mtu wa aina gani. Kwa hiyo changamoto zipo and I'm grateful kwa changamoto zote kwa sababu zimenijenga mpaka kufikia leo naweza nikasema okay, mimi ni Sakina Naftali kupitia zile changamoto. I'm very strong. Yaani mtu ambaye anaweza kuna namna fulani ambaye mtu anaweza kaniambia Sakina, don't give up. Naambia yani I am the definition of don't give up. You don't need to tell me kwamba don't give up. Yaani siwezi kukata tamaa kwa namna yoyote ile, kwa sababu hakuna kitu ambacho, hakuna rangi ambayo sijaona. Watu wa Arusha wanasema hakuna rangi sijaona, zote nimeona. Kwa hiyo I'm so grateful.